Simba Sport Club wameweza kudondosha alama mbili zingine tena kule kwa Ihefu Football Club, wana mbogo maji wale wameweza wametoka kupoteana dhidi ya Mashujaa.
Ndio.
Tunakumbuka yani toka kutoka kwenye toka Al Ahly hakuna matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sio Mashujaa pekee, toka Al Ahly sema ameanza na yeye mechi nne zote hawaja.
Unadhani ni kitu gani kinawaponza Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa mashabiki hawana imani kabisa na timu yao?
Ujue nikwambie kitu kimoja, na napenda kuirudia hii kauli. Sisi wanayanga huko nyuma, timu yetu ilipokuwa ipo dhaifu hali, tuliamua kutoka hadharani. Wa viongozi waliamua kutoka, jamani, sasa hivi kwamba mfuko sio mzuri. Wanachama na wapenzi wa soka Tanzania hii au duniani kote, tunaomba mchango wenu, mwenye shilingi 1000, mwenye shilingi 2000, mwenye shilingi 3000, mwenye ambo chochote ulichokuwa nacho, kwamba tunaomba tuchangie ili tuweze kuinusuru timu yetu. Na tulifanya hivyo kweli, tulikuwa tunachangia na tulikuwa tukienda uwanjani, kapu linapita tunapitisha. Sasa wale hawataki kutoka hadharani kusema kwamba jamani, Simba sasa hivi tuko hivi na hivi, kila siku wanajipa imani.
Kila siku wanajipa imani,
Kwa unapojipa imani tayari kwamba wachezaji wenyewe, ndio maana kuna siku nimeongea kwamba kuna mchezaji wa Simba pale alisema kwamba shida ni viongozi.
shida ni viongozi.
Kuna mchezaji, yani viongozi wakikaa wakitulia, ila mimi kwangu mimi ni furaha. Yaani wanavyogombana, wanavyopoteza pointi, mimi kwangu mimi nashangilia.
Wewe kwako unashangilia.
Kwangu ni furaha kwa sababu tayari mimi mateso ya miaka 4 walionitesa, mimi bado na machungu nayo, nataka nionyeshe kwamba mimi niliteseka kivipi na nyinyi tayari mtaka muone maumivu. Kwa sababu ukiangalia sasa kikombe cha tatu nachukua alafu anaanza kulalamika. Ah, jamani.
Watulie kwanza, watulie. Watulie.
Watulie kwanza kwa sababu hivi hiki kikombe cha tatu nachukua. Alafu sasa nikichukua kikombe cha tatu nichukue cha nne. Sasa nitakapochukua cha sita itakuwaje?
Ataondoka mpaka Mohamed Dewji.
Yaani sasa juzi sijui kuna si ni si media na mimi nimeona Mo kapost kasema oh sasa hivi nitakaa na alikuwa anajirekodi kwenye simu.
Kama ni Simba, mambo ya Simba tutaongea mpaka jioni.
Kama mambo ya Simba tutaongea mpaka jioni, nani atoke nani aingie.
Nani atoke, nani auzwe.
Kuingoa Simba pale, kumngoa Mangungu pale ufanye kazi kubwa sana.
Kumng'oa Mangungu na Try Again.
Yaani ufanye tayageni uwezi kumngoa.
Mangungu tu kama Mangungu.
Yaani mtu anayemtupigia target kumngoa ni Mangungu.
Muktaza.
Kwa sababu ukiangalia pale kuna makundi mawili. Kuna timu Mo alafu kuna timu Bakhresa. Nadhani hilo hamlijui.
Ndio.
Mangungu ni timu Bakhresa. Tiageni ni timu Mo. Alafu sasa ukiangalia Mangungu timu Bakhresa ndo boss. Sasa je, kwamba utafanya kitu gani kutoka upande mwingine alafu kije kitekelezeke huko?
Kwa hiyo unataka kuniambia Bakhresa ni bosi?
Yaani hujanielewa. Mangungu kuna kipindi wakati walikuwa wanatafuta mwekezaji pale Simba. Niwarudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Walikuwa wanatafuta mwekezaji pale Simba. Walikuwepo watu hawa wawili. Alikuwepo Bakhresa, alikuwepo na Mo.
Ndio.
Mo yeye alikuwa hela yake kama vile alivyotoa kwenye cheki kwamba mimi nawaandikia cheki. Bakhresa alienda na hela taslimu milioni 35. Bilioni 30, akasema mimi sitaki masuala ya cheki, mimi nataka hela cash hizi hapa.
Sasa
Lakini watu wakakaa wakafikiria, yule ni Muhindi, ujue Muhindi mfanya biashara.
ndio.
Wakasema kwamba bwana, huyu mtu tumetoka naye mbali, tukisema tumuache itaonekana hatujamtendea haki.
Ndio.
Kwa sababu toka tulivyokuwa zoflo hali mpaka tumekuja kufika hapa mpaka kwa tukisema tumuache tutakuwa hatujamtendea haki. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana wakaamua kumpa. Kwa sasa kuna baadhi ya vitu vinafanyika pale, viongozi wanajua kabisa kwamba hiki kitu anachokifanya Mo sio kizuri kwetu, kitakuja kutuletea zahama baadaye. Ndio hivi vilio ambavyo vinatokea. Kwa sababu yule pale tayari anashaanza kuvuna faida yake. Yaani anachokitengeneza Mo ni kutengeneza faida yake. Sasa hivi ndio maana ukiangalia timu ikiingia hatua ya makundi utamuona yuko karibu na wachezaji. Sasa anaona kabisa ile inaingia.
Ndio.
Akishachukua zile hela zikishaingia kwenye kwa sababu katika masuala ya kaonekanika uwanjani mara hizi na wachezaji, wakati Simba inacheza yale mashindano yale yanaitwaje yale?
Za robo finali zile. Mara mbili. African Super League.
Ndio alionekanika na wachezaji.
Ndio.
Akajua sasa hela hapa ipo. Baada ya hapo amekuja kuonekanika timu imeingia makundi. Akajua tayari hela ipo. Lakini wakati inaingia kwenye robo finali, imeingia robo finali nataka kwenda nusu.
Hajaonekanika. Ina maana tayari alikuwa anajua kabisa kitu gani kinaenda kutokea. Anajua kabisa hela hapa hamna.
Hela hapana hapo.
Na ndio maana wametoka na baadhi ya mashabiki zao wanasema kwamba viongozi wa Simba wapo kimaslahi ya familia zao, lakini sio kuihudumia timu. Ukiangalia wanakuambia kwamba timu iko Cairo, viongozi wapo Nadi, wapo wapi? Wapo Dubai wanafanya shopping kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Kwa timu wamemwachia nani? Wamemwachia Ahmed Ally na mwenzake nani huyu? Kajula sijui Kajula. Yaani ndio watu walioachia timu.
Wameahidi kwa hivi sasa, akiwepo Salum Abdallah Try Again kwenye kurasa za kimitandao ya kijamii ameandika kwamba wanasimba msiwe na hofu, wanasimba tulieni. Ameahidi usajili mkubwa kufanyika hasa kwenye hususa kwenye dirisha hili litakaloanza kubwa la usajili. Ameahidi kwamba tutafanya usajili mkubwa ili kufikia malengo ambayo tunajiwekea kila mwaka ikiwemo kombe la ligi ya mabingwa kuweza kufika hatua ya nusu fainali na kutoa mataji ya ndani. Wewe kwako unalizungumzia vipi hili ambalo
Hizo ni story, hizo ni story. Hizo ni story tayari watu washakaa kwenye system. Sisi kuja kutoa kwenye system ni ngumu. Unapofikiria sisi tunafikiria jambo lingine kubwa. Engineer, yani kwa kama engineer kashalisikia hilo hapo, tayari engineer kashapiga hesabu kwamba msimu ujao inabidi nije na jambo gani. Sisi lengo letu ni kuleta kikombe cha Afrika hapa Tanzania.
Lengo
Ndio lengo la engineer, kuleta kikombe cha Afrika hapa Tanzania.
cha Afrika
Hiyo ndio lengo si la Yanga Afrika la kuya kwamba sasa baada ya hapo ndo sasa engineer atasema kwamba wana Yanga, jambo ambalo mlikuwa mnaitaka nishalitimiza ili hapa.
la kuwaletea kikombe hapa,
Haiwezekaniki wewe miaka yote una vikombe 30. Sasa hivi unachukua cha 30, una vikombe 30 alafu una kwamba kikombe cha Afrika huna.
na Yanga ndio timu iliyoshiriki mara nyingi zaidi,
Mara nyingi kwenye haya mashindano kuliko timu yoyote. Alafu sasa unakuta mtu anakuja anakuambia kwamba oh, Simba kubwa, Simba kubwa, Simba kubwa. Ukiulizwa umeshiriki, yani kuingia robo ina maana tayari wanajiona kwamba wao ni wakubwa. Lakini ukiangalia Yanga nimeshiriki klabu bingwa kuliko timu mara nyingi kuliko timu yote hapa Tanzania.
kwa sababu ndio bingwa mara nyingi.
Sasa na sasa hivi wasipojiangalia wanaenda kucheza shirikisho.
Wanagombea, kwa hiyo wanagombea nafasi sasa hivi ya pili.
Yaani nafasi ya pili Azam na yeye mwenyewe amesema haikatii tamaa. Na ukiangalia kuna mtu anakwambia hivi sisi na Azam tayari, wakasema bado mechi moja, wakasema kazi imeisha.
Kazi imeisha
Yaani na maana tayari nafasi ya pili washaikosa. Na Azam sasa hivi amesema kwamba mechi zilizosalia natakiwa nishinde zote.
zote ili kuhakikisha anakwenda kucheza klabu bingwa.
Na ni klabu bingwa. Na Azam atakapoingia klabu bingwa atakuwa sio Azam yule mnamuangalia sasa hivi, atakuwa ni Azam mwingine tofauti.
E bana, mtazamo wako kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya tarehe 20, zimesalia siku 4, wewe kwako utaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Utakuwa mchezo mgumu kiasi gani, na utakuwa mchezo wa tekniki za kiaina gani? Kutakuwa kuna kushambuliana, mchezo wa kukamiana, aidha utazalisha mabao mengi zaidi?
Mimi kwangu mimi ni mchezo kwa kawaida kama nilivyokutana na Singida jana.
Mchezo wa kawaida.
Kwa sababu ukiangalia mchezo wa jana ulikuwa ni wa mazoezi, kwa sababu ule mpira tumecheza kwenye swimming pool kama alivyoongea kocha mapema kabisa. Anasema mechi ya leo ni kama unacheza kwenye swimming pool. Kwa hiyo tumefanya mazoezi ya kwenda kukabiliana na Simba. Kwa hiyo maana sisi tunasema kwamba kitu kimoja, kukutana na Simba ni sana kukutana na Singida, ni sana kukutana na IF, ni sana kukutana na timu zingine. Kwa hiyo maana kwamba sisi tunasema kwamba tano zinajirudia na zinazidi.
Labda ungependa kusikia utabiri wako kwa mara nyingine tena, unawapa ngapi wana?
Kwanza kitu kimoja, sikiliza nikwambie kitu kimoja. So, kuna kocha baada ya mechi kuisha alitendi sana kwenye mitandao.